Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea vema na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Hivi sasa, pamoja na mambo mengine, tume imekamilisha matakwa ya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ya kufanya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu mmoja na mwingine. Mheshimiwa Spika, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura wa awamu ya kwanza lilianza rasmi tarehe 18 Julai 2019 na kukamilika tarehe 23 Februari 2020 kwa nchi nzima, wakati awamu ya pili ilianza tarehe 17 mwezi Aprili mwaka 2020 na kukamilika tarehe 5 Mei 2020. Mheshimiwa Spika, takwimu za awamu ya kwanza na ya pili zinaonyesha kuwa wapiga kura wapya walioandikishwa ni milioni 7,326,552. Wapiga kura walioboresha daftari zao ni milioni 3,548,846 na wapiga kura 30,437 wamepoteza sifa. Hadi sasa jumla ya wapiga kura halali kwa mwaka 2020 ni 29,804, 29 milioni 29,804,992 ikilinganishwa na wapiga kura wa mwaka 2015 ambao walikuwa 23 milioni laki moja na sitini na moja elfu mia nne na arobaini. Mheshimiwa Spika, tume inaendelea na uchambuzi wa taarifa za wapiga kura waliojiandikisha na baada ya zoezi hilo kukamilika, daftari la mwisho litakalotumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 litaandaliwa na kuwekwa wazi. Mheshimiwa Spika, niwasihi viongozi na wanachama wa vyama vyote vya siasa na wananchi kwa ujumla kuendelea kulinda amani ya taifa letu na kuendeleza mshikamano tulionao katika kipindi hiki na wakati wa uchaguzi mkuu. Natoa wito kwa viongozi wa vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi kuzingatia katiba, sheria, kanuni na miongozo iliyopo katika uendeshaji wa shughuli za uchaguzi.